Vita vya kibali na nafasi. Duniani kote, vita inayoongoza ni vita vya nafasi. Kila mmoja anahakikisha kwamba analinda nafasi yake. Marekani iko tayari kufanya lolote ili iendelee kuwa tajiri, taifa tajiri duniani kwa kulinda ile nafasi yake. Ukitaka leo upotee na watu wasijue ulipoenda, gusa nafasi ya rais leo, gusa nafasi ya waziri leo, gusa nafasi ya mkurugenzi leo, gusa nafasi ya mkuu wa wilaya leo, gusa. Yaani atahakikisha anafanya chochote kile kukuondoa kwa namna yoyote, au mtu yeyote aje aguse mahala ambapo wewe panakupa furaha au panakupa mafanikio, kaguse uone. Kwa duniani kote, vita iliyopo sasa hivi toka zamani ni vita ya nafasi na kibali. Ndio maana shetani alifanya lolote lile kumtoa Adamu kwenye nafasi aliyokuwepo. Tumsifu Yesu Kristo. Alihakikisha anamtoa Adamu kwenye bustani ya Eden, bustani iliyokuwa inampa Adamu kila kitu, bustani ambayo Adamu alikuwa na amani ya kutosha, lakini shetani alihakikisha kwamba anamtoa kwenye ile nafasi. Ndio maana Mungu anapokuja kumuuliza Adamu, hamuulizi Adamu umefanya nini? Anamuuliza Adamu uko wapi? Sio kwamba umefanya nini, uko wapi? Kwa nini anamuuliza hili swali? Kwa sababu Mungu anatazama ile nafasi aliyomweka Adamu, hayupo tena kwenye ile nafasi. Maana yake ni kwamba ametoka. Na ni vita hiyo hiyo shetani ameiendeleza kizazi na kizazi, kuhakikisha kwamba anawatoa watu kwenye nafasi zao walizostahili kuwa, kuwatoa watu kwenye nafasi zao za kiuchumi, nafasi zao za kiongozi, nafasi zao za kifamilia. Anahakikisha kwamba anafanya lolote lile kuwatoa watu kwenye nafasi zao. Kwa hiyo maana mtu yuko tayari kufanya lolote lile kwenye maisha yake ili kulinda nafasi aliyonayo. Sasa tufungue kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ya 16 mstari wa 9. Inasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Amefunguliwa fursa anaiona, lakini kuna watu hawataki afike kwenye ile fursa. Ameonyeshwa kwamba pengine kutakuwa mtu fulani, lakini nyenzo za kumfikisha kwenye ile nafasi aliyoonyeshwa labda zinafishwa, anazuiliwa. Kwa nini hawataki afike kwenye ile nafasi aliyotakiwa kuwepo? Anasema nimefunguliwa mlango mkubwa na wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Watu gani? Mlango ambao Mungu amekufungulia, watakatifu wake hawatakuzuia kupita huo mlango. Lakini mlango ambao Mungu amekufungulia, shetani atahakikisha anainua watu ambao wanakuzuia ili usiweze kupita kwenye huo mlango. Unajua, kuna watu kwa namna walivyo ni taasisi, yaani namna walivyo ni taasisi. Yaani unaweza ukakuta mtu yeye kama yeye ni taasisi. Kwa mfano, Mwalimu Nyerere alikuwa ni taasisi, Nelson Mandela alikuwa ni taasisi, Kanisa Katoliki ni taasisi, na mpaka leo kuna watu ambao ni taasisi, hata Taasisi. Nini kinachofanyika? Mara nyingi mtu anaweza asijijue kama ni taasisi, lakini shetani anaweza akajua kabisa toka umezaliwa, akakuona kabisa kwamba wewe ni taasisi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio maana Yesu anapozaliwa nyota inaonekana. Baada ya nyota kuonekana, Farao anapata habari, anajua kabisa kwamba huyu aliyezaliwa ni taasisi, yaani mfalme ni taasisi. Kwa hiyo wewe unaweza ukazaliwa kabisa ukawa haujijui kama wewe ni taasisi, lakini shetani akajua kwamba huyu ni taasisi, au huyu kwenye kizazi chake kuna mtu ambaye ni taasisi. Kwa hiyo vita utakayokutana nayo kwenye maisha, hautakutana na vita kama ya mtu binafsi. Utakutana na vita vya kitaasisi, kwa sababu ulivyo wewe mwenyewe ni taasisi. Ndio maana huwa nawaambia watu wengi kwamba ukiona una vita kubwa, ujue pia una baraka kubwa. Yaani ukiona mashambulizi yako sio ya kawaida, ujue kwamba umebeba kitu ambacho pia sio cha kawaida, ambacho wengine hawana. Kawaida ni kwamba shetani hana shida na watu ambao sio potential, ana shida na watu ambao ni potential. Yaani hao ndo ambao ametarget kudili nao, wale watu ambao ndani yao wamebeba ukuu, ndani yao wana hali ya kitaasisi, ndani yao wana hali ya kimamlaka, ndani yao wana hali ya kiuongozi, ndani yao wana hali ya kuwa pengine wafanyabiashara wakuu. Kwa hiyo hao ndo ana shida nao. Ndio maana anaweza akaona namna ambavyo unaishi, ikawa rahisi kabisa kujua kwamba huyu toka amezaliwa, amezaliwa kwa ajili ya wengi. Na ikiwa Mungu amekuchagua kuwa majibu ya familia yako, ikiwa Mungu amekuchagua kuwa majibu ya taifa lako, ikiwa Mungu amekuchagua kuwa majibu ya serikali, ikiwa Mungu amekuchagua kuwa majibu ya siasa kwenye siasa, ikiwa Mungu amekuchagua kuwa majibu kwenye eneo la biashara, ujue kwamba hata changamoto utakazokutana nazo zimebeba maumivu ndani yake. Tumesema vita vya nafasi na kibali. Kivipi? Kuna watu ambao Mungu leo ameficha vitu ndani yao, labda ameficha uongozi, ameficha majibu ya watu wengi, ameficha biashara, ameficha uongozi ndani yao, ameficha pengine utakatifu ndani yao, lakini wao bado hawajajijua kwamba Mungu ameficha utakatifu ndani yao au Mungu ameficha neno la kibiashara ndani yangu. Lakini shetani anakuwa anaona kabisa kwamba hawa kwa asili kabisa na namna walivyo, Mungu kuna vitu ameweka ndani yao. Ni hatari sana shetani kujua kwamba umebeba jambo fulani kabla ya wewe kujijua kwamba umebeba jambo fulani. Atahakikisha kile ulichokibeba watu hawakioni. Atahakikisha kama ni uongozi, anazuia hiyo nafasi ya uongozi. Atahakikisha kama ni biashara, anazuia hiyo neema ya biashara isionekane. Atahakikisha kama pengine ni ukuu, atahakikisha huo ukuu hauonekani. Ndio maana tunakutana na watu ambao wana uwezo mkubwa sana ndani yao, lakini maisha wanayoishi hayaendani na ule uwezo walionao. Kwenye hii jamii ama kwenye aina ya watu, tuna aina kama ya watu tatu ya watu. Tuna kama aina tatu ya watu. Aina ya kwanza ya watu mimi huwa nawaita Waliobeba hatima ya taifa, hatima ya familia, hatima ya uongozi, hatima ya biashara. Yaani kwenye hiyo jamii wapo watu ambao wana huo uwezo walioubeba kwenye maisha yao. Tumsifu Yesu Kristo. Tatu ya watu. Aina ya kwanza mimi huwa nawaita wameruhusiwa kwenda, lakini walivyovibeba vimebaki. Wameruhusiwa kwenda, lakini walivyovibeba vimebaki. Hawa ni wale watu ambao ndani yao wana akili nyingi sana, wana uwezo mkubwa sana, wana maono makubwa sana. Hawa ni wale watu ambao ukienda kwake anakushauri kufanya jambo fulani, lile jambo ukienda ukalifanya unafanikiwa, lakini yeye akifanya lile jambo hafanikiwi. Hawa ni wale watu ambao mikononi mwao wamewazalisha watu wengi waliofanikiwa, lakini wao wamebaki vile vile walivyo. Wameruhusiwa kwenda, lakini walivyovibeba vimebaki. Unakutana na mtu anakupa wazo la kibiashara, unaenda unatekeleza lile wazo vizuri, unachomoka, lakini yule aliyekupa lile wazo anabaki vile vile alivyo, anabaki vile vile alivyo. Maana yake wao mawazo yao yametangulia, lakini kwenye hali halisi ya kufanya vitu vionekane wamebaki vile vile walivyo. Kundi la pili huwa nawaita walivyobeba vimeenda, wao wamebaki. Walivyobeba vimeenda, wao wamebaki. Kundi la tatu ambalo tunalitafuta kwenye jamii ni kwamba wameenda na walivyobeba. Hawa ni wachache sana kwenye jamii. Wameenda na uongozi wao, wameenda na biashara zao, wameenda na mipango yao, wameenda na kila walichokuwa wamekusudia kukifanya, wameenda nacho.